Hello guys, it's your boy Iman Mashapira. Welcome back to my YouTube channel. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. And also hit the notification bell for more video updates. So guys, today on our number one trending story. Leo story yetu number one trending story itakuwa it's all about Bahati. Bahati kuna hii hairstyle mpya ameseti, ameweka kwa kichwa. Hairstyle mpya ni kama watu wanasema tu Bahati ameshuka piece. Actually ni piece right ameweka kwa kichwa. So guys, kuna watu wamecondemn hairstyle, but kuna manzi fulani alijitokeza anajiita Wambo, either socialite Wambo aka Manzi wa Kibera. So Manzi wa Kibera alitokea akasema, oh Bahati, hairstyle yako ni ya wamama, hata watu wako hawezi differentiate between wewe, between baba na mama ni mgani kwa nyumba. Ati huyo siku moja asubuhi mamko ameweka wig kwa kichwa, mamko amevaa dress. Actually Wambo alikuwa na try condemn Bahati, kumwambia at least abehave ka gospel artist, otherwise I move to secular artists au wenye wanadu anything. Akasema the only people wenye wanatambua wakiganizwa ma hairstyle ni Diamond na Eric Omondi. Bahati hawezi kuwa Eric Omondi, hawezi kuwa Diamond. So guys, utapata kuona the video hapo venye Manzi wa Kibera alikuwa na condemn Bahati. Don't forget to comment your ideas if Manzi wa Kibera alikuwa right. And also comment about bias about Bahati's hairstyle.
Ui! Bahati, umeshuka nini hizo za wamama? Baha, you are not Diamond. Respect yourself, you are a man of God. Respect the church, respect the industry, the gospel industry. Rayvanny na Eric Omondi, hao ndio watu wenye tunatambua na hizo ma style. Respect church, respect you are a man of God. Sawa, ukienda pale kwa hao, set standards straight kwa watoi, wajue baba ndio huyu, mama ndio huyu. Si leo wakiamka asubuhi wanakupata umevaa skirt, umepiga makeup, umepiga mpaka wig sijui ya blonde, unaona? Hata maybe ndani ulikuwa na thong. Bahati, nimekupea 2 days. You come out clean. Na useme wewe ni secular artist. Siku nakuona wewe na Motua mmekaa chini mnaongea, sijui Embarambamba aache kurukaruka. Ona venye unaamka asubuhi umepiga luku ya mdem.
Guys, our story ya Bahati na Manzi wa Kibera. Actually again our trending story. Trending story ya leo is all about trending story ya pili ni about students wa MKU. So leo students wa MKU tunapata kuna walikata ku strike, wali strike because of exam. Yes, student alilia, oh this exam is, hii exam ni ngumu, hii exam tunaenda kupata F, tunaenda kupata Y. Msikia complaints za students hapo kwa video, you watch the video, msikie comments zao. And also actually walikuwa wanataka ma lecturers wame set exam ngumu. But again, come to think on, maybe our students wangetry kufanya exam. I don't know, we don't know, maybe wapate kenye wangepata. But our students wali decide, hey, exam hatuwezi kalia. Acha tu exam ikae, tu wenye walisi tu wajifanyie wenyewe. So guys, mtapata kuona the video there, how the students are complaining about the exam, about the school. And also guys, comment on the comment sections what you think about mentality of students. Maybe wangefanya exam on results, ama if they were right venye waliacha kufanyia exam kama move on kwa strike.
Situation. Situation. Mtihani si mtihani. Hizi ni nini? Rada imekuwa chafu. Black man.
Guys, on our concluding story, story ya mwisho about the new song yenye Mejja alitoa, Mejja featuring Bahati. Walitoa song wakideclare to their exes. So tunapata kuona kuna huyu ex wa Mejja alipata kureact on this song. Huyu ex alikuwa na sing along the song. Actually kuna part yenye Mejja alisema, kwa hiyo kwa line ya song alisema tuliamua kusikiza advice za mabesti. Ude huyu manzi na kitu ilimuuma, aka comment that's a lie. So guys, we don't know if actually that was a lie. Kama Mejja alikuwa anasema ati manzi aliamua kusikiza advice za mabesti. We don't hatujui, si hatujui, we know nothing about that. But manzi aliconclude that was a lie. So guys, we'll watch the video there. And also you can watch the song on YouTube, Mejja featuring Bahati. And also guys, comment on the comment section what you think about Mejja's ex. And don't forget to like, comment, share.
Share, subscribe, hit the notification bell for more video updates.
Nimemiss sauti yako ndani ya nyumba, nimemiss nikisanif shash na wewe unafunga, nimemiss tukioga pamoja, nimemiss ukipika mi naonja, nimemiss familia, nimemiss manzi yangu, ulikuwa beste yangu, advice za mabeste ndo ulisikia, walikuchocha ukavunja familia, but I hope mali uko unafurahia.
It's a lie.
Pole bado napenda mtoto wako, ukiwa na shida usiogope kusema, maisha yako mi nakutakia mema.
Malize.